إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu kwa jambo hili la takwa linalo kaririwa na makhatibu wote siku ya Ijumaa. Hakuna khatibu juu ya mimbar ila waambie Waislamu ittaqullaha, na huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, na ni wasia wa manabii kwa wafuasi wao, na vile vile ni wasia kwa Waislamu baadhi yao kwa baadhi. Wakati wowote yafaa tukumbushane hili, na hakuna wasia mkubwa leo kama kumwambia ndugu yako au kumkumbusha ittaqillaha, tengeneza mafungamano yako na Mungu wako, fanya anayoyataka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ogopa kuasi, ogopa kufanya yasiyomridhisha Allah Azza wa Jalla. Na yoyote anayekuuza jambo hili likawa kwake ni kubwa, kwamba mbona waniambia mimi ittaqillah, kwani umeniona na lipi? Basi mtu huyo na yoyote akumbushwe kuwa wasia huu walioambiwa watu waliokuwa bora, ambao hawakutuhumiwa kwa khiana wala hawakutuhumiwa kwa dhambi wala hawakutuhumiwa kwa dhulma, walioambiwa na Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu aliyekuwa ni mbora wa viumbe, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna sura inaanza na kuambiwa yeye maneno haya, ya ayuhan nabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa yeye muogope Mungu. Nani mwingine itakuwa kuambiwa yeye basi ni kutuhumiwa? Ijapo hii ndiyo tafsiri ya baadhi ya watu, anapoambiwa na mwenzake muogope Mwenyezi Mungu, yeye yuona kama sasa huyu anituhumu mimi. Hata anaweza akamuuliza, mbona waniambia hivyo? Huu ni wasia bora. Mwenzako amekukumbusha kutengeneza mafungamano yako na Allah Azza wa Jalla, kwa sababu ndugu zangu, ndilo jambo la kipekee ambalo litampa mwanadamu mafanikio hapa na kesho. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, yaani ekeni kinga baina yenu na adhabu ya Mungu kwa kutenda mulioamrishwa na kuacha muliokatazwa. Waqulu qawlan sadida, na muzungumze yaliyokuwa na mazuri, maneno mazuri yaliyokuwa ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, kwanza Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na ajue, jueni na mufahamu ya kwamba yoyote atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo mtu ndiye aliyefaulu.
faza fawzan adhima, atafaulu hapa duniani na atafaulu kukubwa kabisa huko kesho akhira, pale atakapoepushwa na moto na apelekwe janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat Ali Imran asema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule atakayeepushwa na moto na apelekwe peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Ndiyo hayo mafanikio anayoyazungumza Mwenyezi Mungu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ndugu zangu Waislamu kwenye msikiti huu wa Tauhid na hata wale wanaosikiliza khutba hii kupitia vyombo vya habari au kupitia mitandao ya kijamii, mada yetu ya leo biidhnillahi taala ni Muislamu na kufanya kazi au kuchuma halali. Hii ndio itakuwa mada yetu, tutaizungumzia kwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia, na ili tujue umuhimu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye Azza wa Jal alipowaumba wanadamu katika hii ardhi, yeye alitakafal jukumu la kuwaruzuku waja wake ni lake yeye Allah Azza wa Jal. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah Azza wa Jal yeye miongoni mwa majina yake huwa Arrazzaq, na hili ni jina lake yeye Allah la kipekee, hakuna mwingine anaweza pewa jina hili. Yapo baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla unaweza kumpa mwanadamu, lakini kuna majina hawezi kupewa yoyote mwingine. Arrahman huwa Arrahman wahda, Arrazzaq huwa Allah Azza wa Jalla wahda. Lakini ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiye Razzaq, aliwekea wanadamu sababu, yani nyinyi mufanye mambo iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwamiminia riziki zake. Na riziki za Allah ni nyingi, kile unachokiona wewe akimiliki ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali, watoto, elimu, fahamu, akili, kila kitu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema zote ambazo zimetuzunguka sisi wanadamu ni katika riziki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba lazima sisi tuwe na sababu. Sababu yenyewe ni kuchuma, kama twazungumzia wasaa katika kupata mwanadamu mahitajio yake ya kidharura katika maisha yake ya dunia. Mahitajio ya mwanadamu ya kidharura ni apate chakula cha kuweza kujimudi kiafya aishi, apate kinywaji, apate mahali pa kustirika na jua na mvua, apate mahali pa kukimbilia panapohitajika kwenda mtu kujificha, apate chochote anachokihitaji katika mazingara haya ya dunia kabla hajakwenda mbele ya Allah. Hayo yote ili sisi tuweze kuyamiliki kama wanadamu, manake ni vitu vya kidharura, ni ya vyote twavihitaji sisi, na ni moja ya majukumu ya makhalifa wa Mungu katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka pale Mungu alipoambia malaika, nitapeleka katika hii ardhi khalifa. Khalifa huyu ni mtu mwenye sifa mbili. Khalifa jambo lake la kwanza ni kuwasimamishia wanadamu sheria za Mwenyezi Mungu, wamtambue Mola wao, na moja ni kuwatimizia wanadamu mahitajio yao. Mahitajio ya wapi? Mahitajio ya hapa duniani. Hatuwezi kuwa ni wanadamu kamili mpaka tuwe na elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika. Hatuwezi kuishi wanadamu kwenye hii dunia mpaka tupate chakula.
Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha mvua ikaja kwenye ardhi ikapasuka ikatoa mimea. Sisi tumepewa kazi ya kwenda kuimarisha ile ardhi ndiyo itoke kiko chakula iweze kuwa ni sababu ya sisi kujikimu kimaisha na kuishi. Wanadamu wanahitaji wapate mahali pa kupumzika. Mwenyezi Mungu akatuletea miti, akatuletea mawe, akatuletea majabali ili mwanadamu afanye kupitia vile vitu ni sababu ya kupata mahali ya kujistiri, aweze kufanya mambo yake akiwa ndani amejistiri, hapatikani na jua, hapatikaniwi na mvua wala tope wala baridi. Yote hayo ni katika wanaohitaji wanadamu. Hatuwezi kuishi ni wanadamu mpaka tupate wataalamu wa kuweza kujua maradhi na dawa zake, ili tukiwa wagonjwa tuweze kuendea hawa wanadamu na kuweza kututibu. Haya ndiyo mambo katika jumla ya majukumu ya khalifa katika hii ardhi. Ndipo tukaambiwa sisi kama Waislamu, Uislamu wetu tuutazame kama ni mfumo wa maisha yetu ya kidunia kabla ya kwenda akhera. Anayedhania kwamba Uislamu ni dini ya akhera amekosea, tena amekosea sana. Lazima aregeshe mawazo yake nyuma. Akhera hamna dini, akhera hamna ibada, akhera ni mahali pa watu kulipwa yale walioyafanya hapa duniani. Kule ni mahali pa malipo na mahali pa starehe, si mahali pa kwenda kuswaliwa tahajjud kule. Lakini Uislamu ni dini ya maisha ya dunia. Uislamu ni nidhamu ya namna gani tutaishi hapa duniani ili tuondoke vizuri. Yoyote atakayefuata Uislamu kwenye maisha yake atajitakia yeye kupata maisha yaliyokuwa bora na malipo yaliyokuwa mazuri kesho peponi milele na milele. Kwa hivyo Uislamu wetu hatuwezi kuuchukua ni dini ya kutekeleza baadhi ya ibada katika nyumba za Mwenyezi Mungu misikitini peke yake. Huku ni kujaza chaji. Tukija msikitini twaja kuongeza zile chaji imani zetu, twaja kukumbushwa tuliyoyasahau, twaja kufunzwa tusiyoyajua, lakini mambo ni kule nje. Yale ambayo tumefunzwa hapa, ile imani ambayo tumeikuza hapa, tukitoka nje kule sasa ndio tuweze kuitekeleza majumbani mwetu na wake zetu, Uislamu uwepo. Kwenye biashara zetu na wafanyakazi, Uislamu uwepo. Mabarabarani, kwenye maskani, Uislamu uwepo. Kwenye kuoa kwetu na kuachana kwetu na kulea kwetu watoto wetu, Uislamu uwepo. Na pale ndipo mtu atakuwa amefahamu kweli nini maana ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi sababu za kuweza kupata hizo riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala kuchuma na kupata riziki si miujiza kama wanavyofikiria baadhi ya watu, labda wenye mtazamo wa kuisoma aya katika Surat Ali Imran, Mwenyezi Mungu alivyoelezea habari ya Maryam, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala anna laki hadha qalat hiya min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Waislamu lazim tufafanue na tutofautishe baina ya tukio ambalo ni miujiza na tukio ambalo ni la kawaida. Kanuni ya Mungu hajajalia tuipate riziki kupitia miujiza. Swali raka mbili tu wewe, hata kama wataka chumvi Mungu atakupa. Ni urongo, hakuna habari hizo, hakuna nidhamu hiyo. Ikitokea huitwa miujiza au karama. Hayo ni mambo sio kawaida ya wanadamu. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba huyo huyo Maryam aliyekuwa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu atueleza habari yake kwenye suratu Maryam aliposhikwa na utungu ataka kujifungua. Hebu nyinyi fikirieni, nyakati mbili hizi ni wakati gani Mariamu alikuwa ahitaji miujiza na kusaidiwa? Labda ni wakati ule alipokuwa mdogo yualelewa na Zakaria, au ni wakati ule ambao yeye ana uchungu na yuwazaa? Manake ana mengi, ana uchungu physically kuwa yeye waumwa, na ana uchungu wa kifikra pia kwamba watu watanifikiria mimi. Kwa hiyo stress, mambo yamejaa. Lakini wakati ule Mwenyezi Mungu amwambia Maryam, wahuzi, ana njaa, wahuzi ilayki bijidhi nakhla tusaqitu alayka rutaban janiya. Mungu huyu siye yule Aliyemletea inabu akizila aulizwa, anna laki hadha, qalat hiya min indillah. Mungu huyu alishindwa kufanya zile tende na rutab zilizo juu ya kichwa chake zianguke. Mungu alikuwa atufundisha sisi kwamba kule ilikuwa ni miujiza, lakini hii ndiyo asili ya maisha ya wanadamu. Tende hazianguki Mariamu, na uchungu wako na tabu ulizonazo, lakini hebu jiinue kidogo tu, ushike kitagaa ukitingishe, zipate hizo rutab kuanguka. Huu ni mfano twaambiwa sisi. Hatuwezi kukaa majumbani mwetu tukalala tukasubiri michele na sinia za biriani zianguke, tukasubiri watoto wetu wasome wapelekwe skuli na malaika. Haiwezekani tukasubiri mabadiliko wakati sisi hatujitahidi kufanya. Man jad wajad, wewe ukipanda utavuna, ukioa utazaa. Hii ndiyo sunna katika maisha ya wanadamu alivyojalia Mwenyezi Mungu. Huwezi ukapata mtoto tu wewe hivi hivi. Aliyepata mtoto bila ya mume, ile huitwa ni miujiza. Wewe usiseme mbona wewe, mimi sina haja ya kuoa bwana, tamwomba Mwenyezi Mungu. Utaomba na utakufa, hupewi mtoto kwa sababu hukufuata zile sababu alizoziweka Mwenyezi Mungu. Oa uzae, panda uvune, jitahidi upate, ukilala utakosa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tujitahidi kwenye kutafuta riziki, wala si masala ya kukaa na kutaraji Mungu atupe kwa dua. Kama ni dua, Waislamu tungekuwa tushakomboa ulimwengu leo, maana tuomba sana mwanzo wa Ramadhani misikiti yote, na dua nyingine si nzuri, dua za kuvuka mipaka, lakini Mwenyezi Mungu atuhurumie, hazisikii zile. Tuambie Mwenyezi Mungu amalize wote hawa makafiri wote wamalize, usimbakishe hata mmoja. Watoto wao wawe mayatima, wake zao wawe wajane, uktuluhum badada, bila kufikiria. Jamani, hizi dua hizi, hawa ikiwa mkufa wote makafiri, tutakufa sisi baada ya mwezi mmoja. Manake vyote tunavyovimiliki leo na tunavyojisaidia navyo vatoka kwao. Hata hii mic ninayozungumzia hapa ya kutengenezwa na sisi. Sisi ni dua la nusaddir shay, sisi huletewa tu. Lau kama dua peke yake ndio hufanya mambo, tungekomboa dunia nzima leo. Tuomba kila siku Allahumma izza alislam, lakini unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hatujakuwa na sababu sisi za kuweza kuongoza ulimwengu. Zile sababu, vigezo ambavyo watakiwa tuwe navyo sisi hatuna. Mtaongoza vipi ulimwengu? Mtaomba tu, hamfanyi juhudi. Kama ni elimu hatuna, kama ni technology si yetu, kama ni nguvu hatuna, nguvu zote hatuna. Hata hiyo ambayo tusema ni yetu tuliobakia nayo na ibada, hebu zichunguzeni ibada zetu, ndizo zile ibada safi anazozitaka Mungu. Utaona hatujakuwa tayari. Kwa hivyo dua haifanyi kitu, lazima tufanye juhudi, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii ardhi na akaifanya pana, na akatueleza kwenye Qur'ani Allah Azza wa Jalla kwamba hii ni mahali pa watu kujitahidi na kufanya kazi na kutafuta riziki. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, yeye Allah aliwajalia hii ardhi idhalilike kwenu, muweze kuifanya nyinyi kwa mbinu zenu, kwa elimu zenu, ili iwe sababu ya nyinyi kupata riziki. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika pembe zote za ulimwengu, kwenye bara yake, bahari yake, milima yake. Wakulu min rizqi, na mle ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwa kule nyinyi kutembea katika hiyo ardhi, sio kwa kukaa, kwa kule nyinyi kutembea. Hata yule ambaye ameona pale alipo maisha ni magumu, fa ardullahi wasi'a, toka fanya hijra, nenda kwingine, kwa sababu ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan, enyi mlioamini kuleni katika vile vizuri ambavyo tumeweza kuwaruzukuni na kuwapeni. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake asema, wal hadith rawa al-Imam al-Bukhari, asema mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akala, hajakula mwanadamu chakula katu kilichokuwa na kheri, min an yakula min amali yadihi, kuliko kile ambacho atakila kutokana na kazi ya mkono wake. Na Nabii Allahi Daud alayhi salam alikuwa akila kutokana na kazi Ya mkono wake. Kisha mtume wetu Muhammad vile vile atueleza sisi akituambia katika hadithi nyingine, la an yahtatiba ahadukum, kuonyesha kuwa hili jambo ndilo litakalompa mwanadamu freedom, huria. Hii huria kila mwanadamu amepewa na Allah azza wa jalla. Hakuna mwanadamu atakayeishi duniani kuwa kuna mwanadamu ana haki ya kumwendesha na kumtawala, ila mtu atake mwenyewe kuendeshwa. Asli mwanadamu Mungu amemuumba akiwa huru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu kwenda kuchukua zile kuni akafunga ticha la kuni lile na akaliweka mgongoni mwake ili akauze apate ile halali yake, ni bora kuliko kuomba watu, edha wampe au wamnyime. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam sharaf ya mu'min ni nini? Asema sharafu lmu'min qiyamuhu billayl wa izzuhu istighnauhu anin nas. Sharaf ya mu'min ni kule kuwa amkumbuka Mola wake, anaweza kuamka usiku na akasali hata awe karibu na Allah azza wa jalla. Na izza ya mu'min ni kule kujitosheleza na watu. Hii mambo ya kukaa kuombaomba, uombe barabarani, unyoshe mkono uombe huu, si katika mafunzo ya Kiislamu. Ingawa khutba mbili zilizopita nimezungumza, bado hatujaipost kwa YouTube, kwa nini uombaji umezidi, na tumeeleza sababu ambazo si kuwalaumu peke yake waombaji, bali nimelaumu hata umma kwamba tumechangia sisi kule watu kuomba. Na kwa nini iwe kuomba zaidi ndani ya misikiti na barabarani ya misikiti, pambizoni mwa misikiti, kina mama wamejilalia pale? Kwa nini iwe hivyo? Na dini yetu ni dini ina ruknu min arkani lislam, inaitwa zaka. Hayo ni mengine, siyo mada yetu ya leo. Lakini dini yetu si dini ya ombaomba, dini yetu ni dini ya amal, dini ya kasb. Vijana haya lazima wayasikilize, wafanye, wajitahidi, fight, fanya na fanya na fanya, na mwisho tafaulu, kwa sababu aliyeahidi riziki ni Allah. Akikuona Mungu wewe una juhudi atakupa. Kwa nini huwapa wengine? Watu hujiuliza, mbona makafiri wapewe? Kutaka kujifurahisha roho zetu, wasema kwa sababu wale watapewa duniani, kesho watakosa. Kwa kuwa sisi wao watakosa kesho akhera, tushajifanyia kwamba kwa duniani sisi tutakosa. Hii sijui ni ufahamu gani huu wa kuwa sisi Waislamu kwa kuwa tutapata kesho na hatuna hakika, basi duniani tukae sisi tu tusifanye lolote. Kisha tukiona wenzetu wapata, twajitetea kusema dunia yao. Si hivyo. Katika kupata na kukosa, Mungu hajaweka sharti kuwa wewe Muislamu wala ni kafiri. Imewekwa tu kuwa mwenye kufanya atapata. Wewe ukiulizwa tu jahazi ikizama baharini, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watakaokoka ni nani? Kwa haraka Waislamu. Atakayeokoka ni anayejua kuogelea. Hii ndiyo Mungu ameweka. Hakuna atakaye, kwa kuwa wewe Muislamu utaokoka, wewe kafiri utakufa. Hakuna. Na kwenye maisha yote ni hivyo, ukifanya utapata, uwe wewe ni Muislamu, uwe wewe ni kafiri. Mungu asema dunia nimewapa wote, kila atakayejitahidi atapata, illa akhira tu, janna lilmu'minin, alaqiba lilmuttaqin. Lakini duniani Mungu amewapa wote, kila atakayejitahidi Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Mali imetukuzwa, na lazima watu waelewe nikisema hivi namaanisha nini, kwa sababu yale tunayosikiliza kila siku, mali mbaya, mali mbaya. Kwani haya tunayomiliki yote khair tunayomiliki kwa nini sisi? Kama si mali tungejenga huu msikiti sisi? Kama si mali twaweza kwenda Maka kufanya haji? Kama si mali twaweza kusaidia mayatima? Kama si mali twaweza kujenga madaris? Kama si mali twaweza kujimudi kukaa majumbani tukastirika na wake zetu? Lazima tuelewe mali mbaya ni ipi. Mali mbaya ni ile itakayokushughulisha wewe na akhira yako. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni'mal malu salih lirajulin salih, mali bora ni ile iliyo katika mkono wa mtu aliyekuwa bora. Mali ndiyo ile ambayo mtume wetu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an asema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliane mali zenu kwa batil. Hatujaona kwamba aya hii yamaanisha kwamba mali ni muqaddas. Huwezi ukachukua mali tu ukala za watu.
Ni kitu kimeheshimiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa asema nini? Inna amwalakum wa dima'akum wa a'radakum haram alaikum. Hivi vitu vitakatifu hivi, msichukue mali za watu, heshima za watu, damu za watu. Haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haya maneno kuonyesha kwamba mali ni kitu muqaddas, lakini ni kwa namna ya yule mtu atakayemiliki mali ataitumia namna gani. Na ndio maana ikawa moja katika yale atakayoulizwa mwanadamu kesho yaum alqiyama ni mali, umeipata wapi na umeitumia vipi? Hapa nataka kutoa message vijana, naweza kusema kwa sababu ambazo zipo, wametaka haraka na wao wamiliki. Batala, ukosefu wa kazi, njaa imekuwa nyingi, akili za watu zikapotea, imani zikapotea, ikawa sasa mtu ni apate tu, hataki kujua apate kwa njia gani. Kila geni linalokuja, sisi hatukatazwi geni lile kufaidika nalo, lakini geni lolote linalokuja leo sisi lazima tulichukue, tuliweke kwenye mizani ya dini yetu ya Kiislamu na sheria yetu, tulipakue, tuliangalie, tukiona natija yake kuwa ni halali, sisi pia tushiriki kwenye geni hilo na kufaidika nalo. Lakini sio geni lolote likija tulichukua tufaidike nalo bila ya kulipima. Leo ni mangapi mageni yaliyokuja yakatuingiza sisi kwenye kamari, yakatuingiza sisi kwenye ulaji wa riba, yakatuingiza sisi katika uconman, yakatuingiza almuhimu watu leo wale. Juzi juzi tu nauliza swali, hata sijafanya bahath, jawabu imekuja. Mtu aniuliza swali, Sheikh Yusuf, kuna sijui sharika fulani ukishiriki, ukinunua kitu kwao, wao watakikodisha, alafu wewe utapewa siku ni 90, sijui kila siku alipo 27,000, ukitoa 300,000 kila siku 27,000. Je, hii ni riba? Mimi nawaambia hili jambo ni geni. Mimi sitaki kufanya haraka kusema haramu wala wacha mwanzo nifanye bahath. Kabla sijafanya bahath, jana nasikia bana watu wamekoniwa, watu wamepoteza pesa zao, yote ni kwa sababu gani? Njaa zetu na hali ilivyo mbaya, mpaka akili zimepotea, hata dini hatuikumbuki, twaingia tu kokote sisi. Vijana wangapi leo washiriki kwenye kubeti? Sijui ma application yamejaa ndani ya simu zetu za watu kula riba, sijui ya mshwari, sijui nini, sijui mengine hata siyajui. Mambo ya mipira, watu wacheza Ulaya, watu wafanya beti Kenya. Zote hizo ni kamari. Innama alkhamru walmaisir walansab walazlam rijsu min amali shaitani fajtanibuh. Hakuna shortcut kwenye jambo lolote. Yote hii ni kwa sababu gani? Tunataka utajiri wa haraka, tunataka tuinuke kwa haraka. Vijana wetu leo wamekuwa hawataki kufanya kazi, na hii ndio ilikuwa swali nauliza baada ya hapa. Je, haya yote tunayoyazungumza ni kwa sababu gani? Haya yote tunayozungumza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu manake tukiangalia hali ilivyo ni mbaya, watu hali zao zimekuwa madhaifu, uchumi umeporomoka, nasema ala mustawa alalam, lakini kila kisha mmoja yuangalia kwao. Nazungumza kwa mustawa wa ulimwengu mzima, leo watu wazungumza uchumi umeanguka, lakini kila mmoja huiwatazama pale kwake. Tukiuliza wataalamu wa Malindi au wakazi wa Malindi, watakwambia sisi tuko kwenye sakarati al-maut. Ukiwauliza watu wa Watamu wakwambia sisi ni maiti kabisa, tumekufa. Ukiuliza watu wa Mombasa wakwambia tutapatapa. Ukiuliza watu wa Lamu wa hakadha, yani kila mmoja hulia pale kwake hali ilivyo. Huwa hii yatakiwa watu wakae wajiulize sababu nini. Sababu tusende tu moja kwa moja tukasema, tukatoa sababu moja kwamba sababu lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu. Naam, lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini mimi nawaambia hivi, tukarudi kwa Mungu, tujazane misikitini, alfajiri yetu iwe kama Ijumaa, si sababu ya kutengeneza uchumi. Ni moja katika sababu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Tazameni ameanza nini? Intashiru fil ard, thania wabtaghu min fadlillah, thalithan wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Tusione kwamba eti tukiswali tu mambo yatatengenezeka. Lazima tufanye kazi, lazima tutafute sababu ya hali kuwa hivi ni nini. Tukitafuta sababu Tutakuja kuona sababu ni nini. Kisha niwaulize swali hili, je, ni ukosefu wa kazi au ni uvivu? Ni kusema kulaumu vijana ni uvivu, upande wa pili naona itakuwa kama na wadhulumu pia. Uvivu umekuja kwa sababu hakuna la kufanywa. Na nikisema kazi hakuna, tuona wasiokuwa jamii zetu hutoka makwao wakaja na wakafanya na wakala na wakashiba. Sasa tusemeje? Tutasema yako yote. Kweli kazi hakuna na kweli vijana wetu ni wavivu. Yote mawili yapo. Sasa ni kujaribu kusuluhisha, watu wakae chini, wafanye biashara, washirikiane na viongozi, waangalie haya mambo yatokana na nini. Uchumi hukuzwa na wanadamu, na wasomi wa uchumi wanazo akili za kuweza kufikiria, na watu wakiwa ni jamii moja na ni Waislamu wa dini moja husaidiana, ndipo ukaona uchumi umekuwa. Uchumi haukui watu kama watalala. Uchumi haukui watu akili zao wakiwa wamezifunga mahali pamoja. Watamu Malindi, akili za watu wote tourist, tusubiri wazungu waje. Haya, tushawatilia dua Ramadhani zote, wazungu wote wankufa, qtulhum badada wala tubqi minhum ahada, wote wankufa. Hamtatembelewa na nani nyinyi? Na wote wankufa. Ndio nawaambia tusifungeni akili zetu kwenye jambo moja. Lakini sisi hapa kila anachokihitaji mwanadamu Amerika, Europe, Canada, wapi, yuwakihitaji mwanadamu huyo huyo hapa. Kama wale wahitaji magari kule Malindi kuna watu wahitaji magari. Kama wahitaji kula hapa kuna watu wahitaji kula. Kwa hiyo saa nyingine uchumi hukuzwa na watu wenyewe, lakini yahitaji watu wenye kufahamu na wenye fikra, na watu waamke wasilale, na kupatikane watu wa kufanya tahfiz, mashekhe, maduati. Tuone pia hii ni moja katika dini. Msitarajie kila siku wakija mamimbar watu mashekhe iwe maneno yetu ni yale kwa yale tu, kaburi, kufa, kuzikwa. Kabla ya kufa na kuzikwa tunataka kuishi jamani. Haya si maisha. Wewe wala leo kesho juu utakula nini? Maisha gani haya jamani? Kwani ardhi imeisha? Kwani mvua hainyeshi? Kwani watu wamekuwa wandazimu hawana akili? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wajibu wetu sote kwa jumla ni lazima tukuze vipaji, tufanye kwa pamoja, tuwe na roho ya kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa. Tusifunge akili zetu kwenye jambo moja. Aliyesoma madarasa na nini akili yake yote yeye asomeshe, aswalishe, alipe mshahara basi. Fungua akili yako. Kwani kumeandikwa wapi kwamba wewe ukiwa ni imamu usifanye kazi? Wapi kumeandikwa haya maneno? Hatuoni sisi kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atueleza kuhusu manabii. Hatumuoni mtume wetu Muhammad alikuwa ni nani. Hatuoni masahaba katika waliobashiriwa janna sita wote walikuwa mamilionea. Mbona sisi tujifunga? Au kijana amesomea kitu fulani akili yake imefunga pale. Naam, wewe umesomea udaktari mathalan, wataka kutibu watu, umekuja Malindi, mashallah watu mahaba saudana masali, watu hawaugui sana hapa. Jaribu kubadilisha mbinu nyingine. Na mimi nina hakika watu wataugua kila leo. Na kama ni njaa, ile njaa ya mogokoi na marungi ndio ile ile njaa ya kula. Ikiwa mwenye uraibu mugoko, tuitaje maana inaitwaje? Nini? Mugoka na marungi kwake njaa ile, lakini lazima ale. Jamani nasema rongo, lazima ale ama asile, atakula. Basi vile vile mwenye njaa ya kula na kunywa naye atakula na atakunywa. Wewe tengeneza mahamri yako tu, watu watakula. Tengeneza kisha tawakala ala Allah. Mbona mameru wa vibanda vao huisha marungi? Mbona duka lako la samaki lisiishe? Jamani, tufungueni akili, tufanyeni kazi. Fikra ya kusema sisi ni Waislamu tumtegemea Mungu, tutaomba dua, hakuna dua hizo. Fanya uombe. Fa idha azamtum fatawakkalu ala Allah. Na huu ufahamu pia lazima uweke sawa, watu wafahamishwe hii dini vizuri, watu waelewe. Yule kijana anayekwenda msikitini kwenda kuswali na kumuomba Allah, kijana yule yule ahisi kule anapokwenda baharini kwenda kuvua samaki kula halali, ile ni ibada na hii ni ibada. Ile kule ni ibada na hii msikitini ni ibada. Huyu msikitini asende kumwambia yule, tumeumba kwa ajili ya ibada bana, kazi kuvua samaki, mtakufa baharini nyinyi. Akafa baharini, yule ni shahidi. Naam.
Na yule naye simlaumu huyu, nyinyi kazi kuswali tu, na hii ni ibada. Muislamu lazima aingie kwenye Uislamu wote, udkhulu fi silmi kafa. Na ndio mtaona maisha yetu yamekuwa mazuri. Kila tukiswali usema ihdina siratal mustaqim, Mungu tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ile ambayo iko sawa, haikupinda huku, haikupinda huku. Kwenye dunia yako umefanya vile Mungu anavyotaka, kwenye akhera yako hata ukaambiwa wafa leo, wewe uko tayari. Hiyo ndio siratul mustaqim. Ya kusema ni mengi ndugu zangu Waislamu, huwa hayamaliziki kwa khutba, lakini Mwenyezi Mungu atupe uhai na umri na pumzi. Biidhnillah ta'ala tutakuja kukumbushana mengi na kufahamishana mengi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Maneno yangu ya mwisho, kuna watu Mwenyezi Mungu huwapa majukumu kwenye jambo lolote, majukumu yao huwa ni makubwa zaidi kuliko wengine wote. Kwa mfano viongozi wa dini, lolote linalotokea kwenye jamii, majukumu yao huwa ni makubwa zaidi kwenye lile lao. La mashekhe na maimamu lao wao ni kueleza. Hata hili la kuona kwamba hali ya uchumi ni mbaya, wawajibika wao kusimama na kueleza watu kwamba dini yasema tufanye, dini yasema tusome, dini yasema tusaidiane, dini yasema tupeane. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Hao ndio wanaokainusha dini. Aya hii yateremka hata kabla ya saumu, kabla ibada nyingine zote, wakumbusha wanadamu umuhimu wa kuishi watu jamii moja na kusaidiana. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal kisha walam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin. Hata kule kuwa wewe sio kulisha maskini, kuwa huna hamu, wewe ushapata, mimi alhamdulillah, jirani kama nkufa nafe, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kisha kuna na viongozi, kisha kuna na wafanyi biashara matajiri waliopewa pesa. Hawa watu aina tatu hawa, hususan ikitokea janga linalowahusu wao, wao ni masuuli wa kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu. Viongozi, wewe utaridhika vipi kama kiongozi ulipwe 800,000 kwa mwezi, wewe huwezi kutoa hata shilingi moja kwa jirani yako? Ulikuwa kiongozi wa kazi gani wewe? Na mimi ndo nawaambia vijana, kwa hisani zenu, kama wajiona hutokuwa na nafasi ya kuongoza vizuri, usijiongezee mizigo ya watu kwenye shingo yako. Ogopa siku utakapokwenda kusimama mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kama waona kuingia kwako kwenye uongozi utawaletea nafuu jamii yako, ingia uwaletee nafuu jamii yako. Ama utakula wewe. Umar ibn al-Khattab mwaka wa ukame, hebu niambieni jamani, mvua haikunyesha. Umar ibn al-Khattab anakulaumiwa? Mvua haikunyesha. Mungu mwenyewe hakutaka mvua inyeshe Madina, ukame, njaa ikaingia. Umar ibn al-Khattab analawama? Wallahi alikuwa halali, wallahi aliacha kula nyama, aliacha kula samli mpaka akakonda. Akiulizwa jawabu yake ni moja, nitamjibu nini Mungu kwa hawa raia? Wewe ni kiongozi, watu wafana ukame, kazi za kuwapa vijana huna, wewe huonyeshi hata kusimama mbele ya watu kujua hali zao. Wewe wapiga vizuri, magari mbili zimekusema, mwisho wa mwezi una mshahara wako, uenda zako huko, kuna sijui mwahitaji zile ma allowance sijui na nini, furahi yeye na hamu yake yote, asubiri tu ikiisha mimi nifanye kampeni tena. Ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mwogopeni Mungu wenu. Matajiri ambao ni watu wa masalih, atakuwa mkali, utamwona tajiri amekuwa mkali bwana, bwana msilaumu serikali ikisema bwana distance msikitini bwana, mkali ndani ya msikiti. Muulize yeye, duka lako umelifunga wewe? Wataka distance msikitini hapa kwa sala maana maradhi, lakini ana hoteli shahubanana watu, sababu ni rajul, yeye yuangalia masalihi yake. Ameangalia jirani, ameweza kuwasaidia vijana wangapi, amewapa vijana furas za kuwapa kazi wafanye. Hawa vile vile ni masul. Wa an malik, kuhusu mali yako utaulizwa umeitoa wapi na umeitumia vipi. Hawa ambao wako kwenye jamii na wao ndio wenye majukumu na watakaoulizwa, wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu kila mmoja ataulizwa kile alichopewa na Mungu. Kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hata baba kwa familia yake, hata imamu kwa maratibu wake. Lakini kitu kikubwa zaidi ndugu zangu ni nguvu zije pamoja, si kulaumiana, ni watu kusaidiana. Viongozi, walimu wawape mawazo mazuri matajiri. Viongozi na matajiri na walimu wakae pamoja. Hali ya jamii yetu ni hivi, tufanye nini tuweze kusaidiana? Tusiwe mfano wa yule anayekuja kumlaumu imam, amwambia imam, wewe ni imamu wa msikiti hapa lakini imamu bwana atakiwa awe na data bwana, ajue maratibu wake, ajue mgonjwa ni nani. Ama tuseme hivyo, mimi nishaambiwa nilipokuwa imamu, mimi nishaambiwa hivyo. Yaani ankuja lugha kunaambia bwana, wewe lazima uwe up to date bwana, sio imamu, wewe lazima uwe na kompyuta yako na data, ujue maimamu wote hapa, maratibu wako, aliye mgonjwa umjue. Ama sivyo jamani? Na hao maneno mabaya au mazuri? Maneno mazuri. Lakini la ajabu ni kuwa twamtaka imamu mmoja ajue maratibu 500 msikiti. Hawa maratibu 500 wote ukiwauliza hawajui hali ya imamu, wala nini, wala la wapi, ana watoto wangapi, ameshiba, hakushiba, hawamjui. Hebu angalieni maajabu ya dunia jamani. Maajabu ya dunia haya. Imamu ajue watu wote wa mtaa huu hapa, lakini hawa watu wote hawamjui imamu hali yake. Sangine utamani kwamba maimamu wote wagome siku moja, tuone itakuwaje. Nasema astaghfirullah, wala hawatagoma wala halitotokea hilo. Mimi husema tu kwa uchungu, nimshalisikia watu hawa hawaswalishi kwa kutafuta pesa bana. Wallahi mimi nawaambia hawa maimamu, msione hati wakiswalisha wataka hizo mishahara yenu, huswalisha kwa ajili ya Mungu, hamuwezi kuwalipa nyinyi. Wao hufanya lillahi, na hata kutokee nini hawataweza kugoma. Lakini kwa sababu ya hali ilivyo, mwanadamu sikutamani, ni hutamani tu aswali na familia yake nyumbani, wagome wote, tuone watu watafanya nini. Mtamjua au mtasubiri yeye ndio wajue nyinyi watu 500? Wakati mwingine hata kama hatuwezi kusaidia, tusizungumze maneno ya uchungu. Ukija kumwambia haya maneno, hata kama hakujui, hakujibu, wamdunga na visu kwenye moyo wake. Ana njaa, hajakula, watoto wawili wakaa nyumbani, hawajalipa shule, nyumba yuadaiwa, kila kitu, wewe umjia, wajua wewe atakuwa na data kujua watu wote. Nyinyi hapo mjui yeye mmoja, yeye atawajuaje nyinyi nyote? Nikianza kuzungumza haya mimi hupandwa na mori hasa, naweza kubadilisha naye maudhui hapa. Tukome hapa hapa tu. Haya, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منه ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Na nachukua fursa ya kuomba msamaha, na hakika nimewachelewesha zaidi ya robo saa. Mtanisamehe ili nisikose tena nafasi Ijumaa nyingine. Assalamu alaykum warahmatullahi.